Karibu sana mtazamaji wa TBC1.
Karibu.
Kipindi hewani basi ni Mchumia Juani. Na leo katika kipindi chetu basi tuko mkoani Dar es Salaam.
Na leo tunaongea kuhusu vijana. Tanzania kuna vijana wengi sana ambao wana utaalamu wao, lakini wengi wenyewe tunaita utaalamu wa uswahilini. Yaani mtu kajifunza mtaani ufundi mbalimbali, lakini darasani hajawahi kuingia, lakini fundi mzuri sana. Najua watu wengi sana, kama mtu una gari lako napewa kwa fundi garage. Yule fundi wengi upo labda anaujua kabisa gari, anatengeneza gari kwa vizuri, lakini yeye mwenyewe anakuwa hajasoma, kwa hana vyeti.
Ni kweli.
Ndio.
Basi mtazamaji, kwa kupitia hiki ambacho VETA wamekiona cha kuwa kuna mafundi wengi sana hapa Tanzania, lakini
Mafundi wa aina mbalimbali unajua, sio tu wa magari.
ni mafundi mbalimbali, lakini ni mafundi ambao wako mtaani.
Ndio.
Basi VETA wakaona watumia fursa hii, wamewachukua hawa mafundi na wanawapa elimu.
Sio tu elimu, Frosek, ni kwamba unajua watu wengi sana vijana hawa ambao wanafanya kazi, kwa mfano tuenda kule Buguruni, kuna vijana ambao wanafanya kazi nzuri sana ya aluminium utawaona, lakini kwa bahati mbaya kupo hawana vyeti kabla. Kwa hiyo mtu akienda kuomba tenda sehemu, unaambiwa na wewe kazi unaiweza sawa. Je, vyeti viko wapi?
Ni kweli.
Mtu ana ujuzi wa miaka zaidi ya 10, wengine miaka mpaka 20, lakini hawana vyeti. Kwa hiyo basi serikali kuna umuhimu wa vijana hawa na mchango wao kwenye uchumi wetu, wakaona bwana VETA lazima vijana hawa wawatambue, na basi VETA wafanya hivyo hivyo, na basi utaona kwamba kutambua vijana hawa ni kiasi kidogo sana, 15,000 ukilipia VETA, wewe kama fundi wa aina yote yule mwenye uwezo unaweza wanakuthaminisha, wanakuangalia uwezo wako, kama umekosea sehemu wakupiga msasa, afu unapata cheti chako.
Yani ya kuchukua form ya
Kwa mwenyewe pale ukienda sehemu na cheti chako unatambulika rasmi kabisa.
ni kweli.
Ndio.
Basi mtazamaji, kama nilivyokuambia tuko na mafundi wengi, lakini kwa sasa basi twende tukaangalia hawa mafundi ya aluminium ya Buguruni.
Buguruni pale.
Kuna asilimia kubwa ya vijana hapa nchini ambao wanafanya kazi inayowaletea kipato, japokuwa wanafanya fani ambazo hawajasomea darasani, bali wamepata ujuzi huo kupitia kufundishwa na ndugu, jamaa au marafiki. Kwa dunia ya sasa na kwa serikali ya Tanzania, kufanya kazi na mashirika au makampuni inahitajika sana kuonyesha cheti ili kudhihirisha kwamba ni kweli umesomea ujuzi huo. Hii imekuwa ni kikwazo kikubwa sana cha vijana hawa wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi lakini hawana vyeti, hukosa tenda na kazi mbalimbali. Serikali hii kwa kuona umuhimu wa kuwatambua na kuwawezesha vijana hawa, wameanzisha mradi ambao kupitia VETA wameweza kutambuliwa, kutathminiwa, kufunzwa zaidi na kupewa vyeti ambavyo vinatambulika nchi nzima na makampuni mbalimbali Tanzania.
Swala la mafunzo kwa mafundi wa mtaani tunawaita hivyo, lakini tunasema ni mafundi ambao wamepata mafunzo nje ya mfumo rasmi, tulifanyia kazi miaka ya nyuma kwa kutumia utaratibu unaoitwa RPL. RPL ni kwa kirefu ni Recognition of Prior Learning, kwa maana kwamba unatambua ujuzi na maarifa ya mtu bila kujali ameupata katika mazingira gani. Kwa hiyo tunaangalia mazingira hayo ya ufundi stadi. Kuna fani nyingi katika ufundi stadi, zikiwemo za ujenzi, ufundi wa magari, ufundi wa kuservice computer, ufundi wa ushonaji. Kwa hiyo ziko fani nyingi karibu 90. Sasa tunaangalia katika fani hizo.
Hii imesaidia sana kwa vijana hawa wa Kitanzania kutoka gizani na kufanya kazi kisasa na kwa kifua mbele.
Mafundi hawa wana mengi sana ambao wameyapata kupitia huu mradi wa VETA. Twende tukamuone huyu mwanakaka, huyu kijana anafahamika kwa jina la Gerard. Gerard mwanzoni Anganile kabla hajajiunga na hii, anasema alikuwa anafanya vitu kwa kutokufahamu, lakini tangia amejiunga basi na huu mradi atatuambia amenufaika na kitu gani.
Bwana Gaspar Gerard.
Hey, Gaspar Gerard.
Kabisa kabisa. Bwana Gaspar pia kwenye kampuni yao hiyo GJPM mwenyewe wana mkurugenzi wao ambao pia ataongea na sisi, yeye anaitwa Bwana Alfonsia. Alphonse anakuambia yeye wanapata tenda nyingi sana, lakini nyingi wakienda kuomba kazi za tenda, leteni vyeti, hawana vyeti. Ujuzi wanao, wana ujuzi wa zaidi ya miaka 20. Kampuni yao ni miaka 9 sasa hivi, watu wanafanya kazi lakini ujuzi, amini vyeti hawana. Tanzania bwana, kila kitu ni cheti. Kwa hiyo bwana, utaona vijana hawa, lakini pia utaona kwamba jinsi gani baada ya kupata vyeti hivi vya VETA maisha yao yamebadilika.
Yeah.
Kwa hiyo angalia.
Buguruni tunakutana na kampuni inayoendeshwa na Watanzania hawa ambao pamoja na utaalamu wao wa miaka mingi kwenye kazi, Kutokuwa na cheti kuliwakwamisha sana na sasa wamepata kutambuliwa na VETA.
Kampuni yetu inapatikana Buguruni sokoni. Tunashughulika na mambo ya aluminium na silingi. Kwa kweli tunashukuru kwanza VETA na serikali yetu kwa kutambua kwamba kuna watu kundi ambalo lilisahaulika la watu ambao wana ujuzi lakini hawajapita kwenye sekta ambazo zinatambulika, na VETA kwa kweli tunawapongeza, na kampuni yetu imekuwa mfano naweza kusema, kwa sababu nahisi tumekuwa ni watu kama si wa kwanza basi wa pili katika programu hii, maana tumepata vyeti mwanzoni mwa mwaka huu, lakini na vyeti hivi tulivyovipata vimetusogeza kwa kipindi kifupi hiki, maana tulikuwa tumekwama baadhi ya mambo kujisogeza kama wajasiriamali, tumeweza kusogeza. Kwa mfano naweza kutoa mfano, tulikuwa tuna hamu sana, maana kampuni yetu kidogo ni ya muda mrefu kama miaka 9 hivi, lakini tulikwama kujisajili kwenye bodi ya wakandarasi kwa sababu vigezo, na vigezo ilikuwa tatizo, na kimoja hapo ni vyeti. Ujuzi unao, utaalamu upo mkubwa, vijana tunao, lakini ikafika mara tukakwama, tukasubiri hapa na pale, lakini baada ya kuona matangazo kwamba kuna program kama hii VETA, basi tulikuwa watu wa kwanza kwenda sisi kama vyo nani wakurugenzi pamoja na vijana wetu ili waweze kupata vyeti na kutambulika rasmi. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli tunaishukuru VETA.
VETA nimepata mafunzo ya kuniwezesha jinsi gani ya kuweza wakati naendelea kutengeneza aluminium kuweza kujilinda katika tuseme kiusalama, ujasiriamali, jinsi gani ya kuweza kuingia mkataba na mtu, yani vitu vingi tu nimejifunza VETA ambavyo nilikuwa sivijui, nimeongezea ujuzi kwa ujumla. Hii kazi nina kama miaka 18. Kwa kweli ni vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui nilivyojifunza VETA. Kubwa zaidi hasa kilichonisukuma kwenda VETA ni kuweza kupata cheti. Kwa sababu tulikuwa tunajua ndio fundi, tunajua ni mafundi wazuri tu, lakini nguzo kubwa ambayo inakuwezesha kumuonyesha mtu kwamba mimi ni fundi ni cheti ambacho tulikuwa hatuna. Na kwa kweli baada ya kupata hicho cheti tumeweza kupata manufaa kwa muda mfupi tu wa hicho cheti. Tumeweza kupata manufaa ambayo labda kampuni yetu vitu vingine ilikuwa haina kulingana na sisi ambao labda tunamiliki hiyo kampuni tulikuwa hatuna cheti. Lakini baada ya kupata hicho cheti tumeweza kujipambanua zaidi. Cheti chenyewe nimekipata mwanzoni mwa mwaka huu, lakini kwa muda mfupi tu ni manufaa makubwa ambayo nayaona na nayo yatarajia hapo mbeleni. Kwa kweli huu mradi ni mzuri sana. Ukizingatia maisha yetu ya hapa na tunakoelekea, ina maana kutakuwa na utofauti mkubwa. Kwa fundi ambaye atakuwa hana cheti, itakuwa tatizo aidha kupata kazi au yani kwa kujikwamua kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni tatizo. Kwa upande wangu kwa kweli naupongeza huu mradi na hasa walioubuni, na ningewashauri na nitaendelea kuwashauri vijana wenzetu ili waweze kuweza kupata, yani kwenda VETA na kuweza kupata cheti.
Mradi huu unawahusisha Shirika la Kazi Duniani ILO, ambao na wao wameweza kushirikiana na serikali ya Tanzania kuhakikisha vijana hawa wanapata ujuzi wa kiwango bora na kutambuliwa rasmi kwenye kazi zao za ufundi.
Kwa hiyo utaratibu huu tulifanyia pilot, ama tunaweza tukasema tulifanyia majaribio, na tulifanyia majaribio haya tukiwa pamoja na shirika la kazi duniani, yani ILO, ambalo tulikuwa tunatupa support katika mazingira mazima ya financing, kwa maana ya fedha, lakini pia katika masuala ya kiufundi.
Nafanya shughuli za kutoa ushauri wa kiufundi, lakini pia kuratibu shughuli zote za masuala ya ukuzaji ujuzi kwa niaba ya ofisi. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi na wizara na mashirika mengine ya kitaifa na kimataifa katika juhudi ya kuboresha upatikanaji na utoaji wa ujuzi kwa Tanzania. Utambuzi na urasimishaji wa ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo ni sehemu ya ukuzaji ujuzi ambao unaendelea katika nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Tanzania.
Naamini watu wengi sana katika nchi yetu hii, huduma mbalimbali za kiujuzi, kwa mfano utengenezaji wa magari, ujenzi wa nyumba, utengenezaji wa furniture, watu wanawatumia hawa watu ambao ujuzi wao umepatikana si katika chuo chochote na wala hawajatambuliwa kwa namna yoyote, kwa maana ya kwamba hawana vyeti. Sasa tumeona kwamba kwa vile wanachangia katika kipato cha taifa na kuendesha uchumi, ni bora basi tuweze kutengeneza mfumo ambao utawaunganisha na mfumo rasmi wa mafunzo. Moja ya mfumo huo ni kuhakikisha namna gani ujuzi huu utarasimishwa na utambuliwe rasmi. Kuna faida nyingi sana wa mtu kutambuliwa ujuzi wake. Kwanza, anapata cheti, utambuzi rasmi, na kile cheti kinaweza kumsaidia yeye kupata faida kadhaa, ikiwemo kwa mfano anaweza sasa akapata ajira katika sekta rasmi. Kama unavyofahamu kwamba nchi yetu inakuwa kwa kasi sana na kuna wawekezaji wanaotoka nje ya nchi wanakuja kufungua makampuni na shughuli zao za kiuchumi. Watu hawa wametoka katika nchi ambapo mtu ili aajiriwe ni lazima aonyeshe kithibitisho kwamba kweli kama mimi nataka kuajiriwa kama mpishi, tuonyeshe wewe upishi umesomea wapi. Kama unataka kuajiriwa kama mjenzi, kama unavyoona miradi mbalimbali ya ujenzi inaendelea, tuonyeshe kwamba wewe ujenzi wako umesomea wapi. Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa wakikosa hizi fursa kwa sababu wanapoombwa uthibitisho wa ujuzi wao wanakuwa hawawezi kufanya nini? Kuvionyesha kwa sababu hawana vyeti.
Tunaenda wapi sasa hivi tena?
Sasa hivi mtazamaji, basi tumetoka katika hawa mafundi tunaita aluminium, na sasa hivi basi tunaenda katika kitengo kingine nacho kinafahamika kama fundi makenika.
Ndio. Okay.
Yeah.
Dar es Salaam ina magari mengi sana.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mtu ukiwa mechanic lazima ataku inalipa.
Ni kweli.
Na mvua mvua hizi basi unajua nini onyete matairi manini shako sijui nini wenyewe lazima ziharibike sana. Ndio muda wa mafundi hao kupata ulaji wapo, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Katika basi hapa katika fundi makenika kuna kitu ambacho nimekipenda. Hawa watu ambao tutaenda kuwaona sasa hivi ni vijana ya walipata nafasi kabla ya kufanya hii kazi zao, walikuwa wanafanya kazi nyumbani, mafundi wa nyumbani, lakini walikutana na huyu ambaye ni mwalimu wa VETA, alienda kutengeneza gari pale.
Vijana. Okay.
Alipoenda kutengeneza gari basi akaona kwa kuna kitu ndani yao. Umeona? Na amewachukua, na hawa basi wanasema sasa hivi imekuwa tofauti kuanzia walivyokuwa mwanzo wakifanya kazi zao nyumbani na sasa hivi walikuwa kwa VETA.
Bwana Riziki yeye kafanya kazi ya kuwa mechanic, fundi magari kwa miaka 25 sasa hivi. Kwa ni mtaalamu sana. Lakini alivyoenda kupata cheti hichi, atakabana mimi nataka nipate cheti kwa sababu kazi inakuwa ni ngumu kwa watu wengine makampuni. Ukiomba wafanyie kazi, mtu kama kampuni ina magari 50, hiyo tenda kubwa ni nzuri sana, lakini ukienda kuomba ile kazi pale wakwambia cheti chako kiambatanishe.
Ni kweli.
Sasa mtu upo hawana vyeti hivi. Sasa baada ya miaka 25 kufanya kazi akaenda kwa sababu bwana ni muhimu kupata cheti cha VETA. Na hapa cheti kaona mabadiliko makubwa sana, na jinsi gani kafundishwa pia kufanya jinsi kufanya biashara. Kama yeye pia mechanic pia ni biashara. Kuna watu ambao kuja wanamuomba bwana nizibie pancha hivi pesa baadaye, akaambiwa kwenye biashara hiyo hairuhusiwi.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo yote ni mafunzo ambayo alipata VETA. Baada unashangaa mtu kufanya kazi miaka 25 lakini kwenda tu wiki mbili tatu kaona mabadiliko makubwa sana jinsi gani kuendesha biashara hata hii ya mechanic.
Yeah.
Tumuone Bwana Riziki.
Dar es Salaam, jiji lenye magari mengi sana, imekuwa ni neema kwa vijana wanaojihusisha kwenye utengenezaji wa magari, yaani umakenika, na wao pia wamehusika kwenye kutambuliwa na kupewa vyeti rasmi kutoka VETA.
Mradi sio mbaya, ni mzuri. Ni unaweza kuwapa watu imani fulani ya kuendelea maendelezo ya kimaisha. Mimi kwa sababu mradi huu nimeuelewa, kwa sababu nimeenda pale. Nimeuelewa kwa sababu unakufundisha mjasiriamali ili maendeleo maisha ya uishi vipi. Mimi mpaka sasa hivi hapa huu mradi nasubiri kwanza mambo yangu yaende mazuri ili na mimi nijue mbele nifanye nini. Mambo mengi tu tumefanya kuhusu ya ujasiriamali kama vile yani nini kukaa sio kama hivi kiholela, unataka utafute sehemu nzuri, ufungue ofisi, mshasikia bana. Lakini kwa vile kwa sababu maisha yakuwa magumu ndio maana watu tunakaa kiholela kwa sababu upate hela kula tu.
Lakini mambo yatakuwa hapa yatakuwa mazuri, itabidi tutafute sehemu ndio uweke mambo sawa. Mimi nimehisi kwa sababu nimeangalia mbali. Hapo mbele baadaye patakuwa mambo yatakuwa sio mazuri. Lazima niangalie mbali ili kusudi ili nijue baadaye kutatokea nini. Ndio maana nimekimbilia huko. Mfano zamani sisi tulikuwa tunafanya kazi, mtu anakuja tu mara moja kama hivyo, anakuja anatengenezea bwana sijui nini na nini, hela bwana baadaye kesho sijui nini. Sasa mambo kama yale mtu anakurudisha nyuma. Lakini mambo mengi sasa hivi nimejifundisha, kwa sababu hata hao wakija naombea kabisa niko makini na kazi. Naambia bwana sasa hivi mimi hapa kwa sababu niko hivi 1 2 3 4. Hata yeye mwenyewe anaelewa. Shauri mafundi wenzangu hawajapitia mambo haya, lazima na wao waende pale VETA wapate ujasiriamali ili kusudi na wao maisha yao yaende, wapange mikakati baadaye yatakuwa nini, kwa sababu baadaye sitakuwa sio kiholela kama hivi. Kwa mbele.
Sasa leo tunafanya sisi tubadilishe location nao.
Mimi mwenyewe nimeshajaribu kwenda baadhi ya sehemu fulani kujaribu kutafuta kazi, lakini sasa katika prosesi zake lazima wakwambie, bwana, cheti cha ufundi unacho au una? Unaona, kwa sababu limekosa kule. Na baadhi ya mwalimu mmoja katika kuzunguka katika gereji zetu nikai kukutana naye siku moja, nilivyomtengenezea gari yake akaniambia ndo mnafanyia kazi hapo? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa, unajua kama kazi hivi unafanya inabidi uwe na cheti cha ufundi. Kwa hiyo sehemu yoyote kwa baadaye kinaweza kikakusaidia. Unaona, kwa mimi alivyonipa wazo lile nikaona ni vizuri. Unaona, nikaja mpaka pale shule siku moja, nikapewa fomu nikajaza, unaona, na mpaka siku nikaitwa, nikafanya mtihani pamoja na ile ufundi wa kufanya wa vitendo. Nikajaribiwa pale, unaona, vizuri, na nikaambiwa basi kuna siku tutakupigia simu uje. Kozi yao ile walikupa, yani ukifika pale ulipewa gari, labda hii gari ina tatizo kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu inabidi ukichanganue, ukibomoe, ukiangalie tatizo ni nini, na uweze kuambiwa ni gari ina tatizo hili hili mpaka hili. Kwa hiyo kama kitatakiwa kitu kikanunuliwe, kinaweza ukaenda kununua ukaja kukifunga pale kwenye ile gari. Basi mimi katika ufundi niko huu mwaka nadhani kama wa 10. Unaona nilichofaidika nacho huwa kwa ufundi huu wa uswahilini kwetu. Nishatembea sana sehemu mikoa mingi sana. Na lakini hiyo ni kutokana na kujuana tu na watu. Kwa pale kwa mambo mapya mimi niliyopata kwa pale VETA, kitu ambacho kilichokuwa kinanitatiza sana katika utengenezaji wa difu. Kwa sababu difu jinsi tulivyoifungua pale shule na jinsi tulivyoirudishia kuiassemble na kuirudishia, naona kwa kitu kama kile kwale kwangu mimi yani tuseme kimenifaa, yani nimekijua. Nilikuwa sijawahi kukijua, lakini kwa pale nilivyoenda pale nimeshakijua vizuri. Huwa difu ikisha zingua kitu fulani, najua kitu fulani kinatakiwa kibadilishwe, kitu fulani kiwekwe, difu inatengemaa. Kile cheti kitakusaidia kwa maisha ya baadaye, kwa sababu kuna ukonda sasa hivi mbele, kila kitu utachoambiwa, utachoenda kuomba kazi, unaweza kuambiwa bwana cheti cha kuzaliwa, bwana cheti cha ufundi, ndio mimi ni fundi, cheti cha ufundi unacho? Sina. Unaweza kukosa kazi, lakini kama unakuwa na kile cheti ukipeleka pale, ukishakiona jinsi na ulivyofaulu ni vizuri, unapata kazi. Hayo maisha mimi yalivyobadilika kwangu mimi kwa sasa hivi ni mazuri kwa mimi binafsi ninavyoona kama mimi. Yaani kwa kazi jinsi ninavyozifanya ni vizuri, na watu kila kazi wanavyonipa nashukuru naifanya vizuri yani. Kama watu hawajapata mafunzo kama hayo, wajitahidi. Kama watashindwa kuonana na mimi, waende kwenye katika shule ya VETA. Wakienda VETA Chang'ombe, process zote watazipata, watapata mafanikio kama yangu mimi. Kwa kijana asiyejishughulisha kwa sasa hivi, yani nachoomba hawe na fani. Ajitahidi kadri ya uwezo wake aweze kuwa na fani yoyote ambayo inaweza kumfaa kumkwamua kwa maisha ya baadaye.
Hawa ndio vijana wa Kitanzania ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu ya umakenika, na wao sasa hivi wanataka kazi ifanyike, kazi ifanyike kazi. Ndio muda wapo umeona kwamba sasa hivi Tanzania tunapoelekea ni njia nzuri ambapo mtu fanya kazi basi lazima ikulipe. Lakini baada ya kupata vyeti hivi nadhani itawafungulia milango mingi zaidi ya kuweza kufanikiwa.
Ni kweli.
Na vile vile mimi nadhani labda ni shauri kwamba kwa mfano ikiwezekana hata wizara moja ikaamua magari yake ya wizara, vijana hawa sasa hivi wana vyeti, wape nafasi watengeneze.
Wapewe nafasi ya, ni kitu kizuri.
Nadhani tenda moja kama hiyo vijana kama hawa itawatoa sana sana sana. Lakini kabla ya yote kuna mwalimu wa VETA ambaye yeye ndiye akahusika kwenye kuwafundisha vijana hawa na kuangalia na kuwatathmini jinsi walivyo na kupatia pia vyeti. Mwalimu huyu pia Festo, tuende pale VETA makao makuu Dar es Salaam, naye pia aliongea.
Yeah.
Hebu msikize mwalimu wao hapo.
Chuo chetu cha VETA Dar es Salaam kinafundisha wanafunzi katika nyanja mbalimbali, mojawapo katika ufundi wa muda mrefu, kozi za muda mrefu na kozi za muda mfupi. Lakini sitoshi hapo, kama mwalimu Festo Albert Shadaga, pia nipo kwenye idara ya kusimamia ya kitengo cha RPL. RPL ni kitengo ambacho kinahusika kuweza kuwatambua mafundi wa mitaani.
Mafundi wa mitaani wale ambao tunaona kwamba ufundi stadi duniani au nchini unakuwa siku hadi siku, lakini wapo mafundi ambao wamepata ufundi kwa sekta ambayo sio rasmi na wako huko mitaani na wanafanya kazi, lakini serikali kupitia VETA idara hii ya RPL ikawa ni vyema kuweza kuwatambua mafundi ambao wako mitaani. Sasa hatua tunazofanya kwa ajili ya kuwatambua mafunzo wa mitaani ni kama zifuatazo. Kwanza, huwa tunatembelea karakana mbalimbali au gereji mbalimbali au workshop za watu mbalimbali huko mitaani. Tukiwatembelea karakana, tunaweza kubaini mafundi wako wangapi. Wale mafundi huwa tunaamua kuwaeleza na kuwaelimisha umuhimu wa wao kutambuliwa kama mafundi ili tuweze kuwarasimisha wapate certificate au vyeti halali vitakazowatambua katika sekta rasmi na ambazo sio rasmi.
Tunalenga mafundi ambao walipata mafunzo nje ya mfumo rasmi, na nia yetu ni kuhakiki, kupima na kutambua ujuzi wao bila kujali kwamba wamepataje, lakini tunaupima kwa kuzingatia viwango tulivyoweka vya ufundi huo kwa mitaala ambayo tunayo tumepitisha katika viwango mbalimbali. Kwa hiyo tunaangalia hilo, lakini pia katika kufanya hivyo tunaainisha mapungufu ambayo wanayo hawa vijana ambao wamepitia katika mafunzo hayo. Na baada ya hapo tukishajua mapungufu yao, tunaandaa program za kuwawezesha, kuwajengea uwezo zaidi katika yale mapungufu. Na mwisho wa siku kama wakifikia viwango tunavyoviona kwamba vinafaa, tunawatunuku vyeti katika maeneo ambayo wameonyesha umahiri. Matarajio yetu makubwa kwanza ni kupanua wigo kwa maeneo mengi ya nchi yetu. Kama nilivyokuambia, tuna vyuo 28, mpaka sasa hivi tuna vyuo 13 vimeshapata walimu wenye uwezo wa kufanya tathmini hizo, na ni kwa fani 5 tu kati ya fani nyingi tulizonazo. Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba tujitahidi zaidi na tumeweka mikakati ya kupanua wigo. Ifikapo mwisho wa fedha, mwaka huu wa fedha, tuongeze angalau vyuo vingine na fani zingine pia, lakini pia tuendelee kuimarisha ubora wa huduma ili ikidhi mahitaji kwa wakati husika.
Naamini kabisa mtazamaji utakuwa umejionea vitu vingi sana katika kipindi hiki cha leo cha Mchumia Juani.
Kweli kabisa.
Lakini kama una ndugu yako basi ambaye yuko nyumbani, naamini kabisa hajachelewa.
Kabisa.
Kwa sababu VETA bado anatoa form kwa shilingi 15,000 tu, utapata hayo yote ambayo wenzako wameyapata.
Kwa maelezo ya kitaalamu muda wote, usiku wa manane, saa 6 asubuhi, muda wote ule ambao uko na swali kuhusu VETA au miradi hii, kama ni kijana ungetaka, kama uko mkoani, uko mbali na Dar es Salaam, hauwezi kufika pale makao makuu VETA, basi mtu ambaye wewe anaweza kukusaidia ni Bwana Peter, Sita Peter. Namba ya ofisi yake ipo hapo unaiona, email address yako unaiona hapo, tafadhali, sababu yeye ndio mratibu wa kipindi hiki na yeye ana kila kitu, maelezo yote kwa ufasaha kabisa anayo.
Unayapata kupitia kwake.
Kama kawaida nakwambia kwamba usijiulize nchi yako imekufanyia nini, bali jiulize wewe.
Umefanyia nini nchi yako?
Naitwa Anganile Thomson.
Na mimi ni Frosi Mwakanyamale.